Unajua mnaweza mkawewa watu wanne, mara mmetoa panga, si unajua unaona ile mmempiga mara mmetoa bisi bisi, wala mmetoa bisi, unajua. Yaani mnamjeruhi mtu mpaka mnamchukulia mali zake, hivyo unavyokuwa. Unakuta labda ndo kama hivyo, mnakutana na makundi na watu wengine ile mnajishughulisha labda za uhalifu, mara mmeiba, mmekaba, mmepola kama hivyo, mmechukua pikipiki ya mtu, mnaenda mnapora na huko, si unajua yani.
E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa King Po TV? Ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Umwonaye mbele hapo ni kijana ambaye ameweza kupitia mambo mengi sana, wizi, ukabaji na vitu vingi ambavyo yeye mwenyewe atakwenda kukuelezea. And then kikubwa, tafadhali ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuweza kujua kiundani na nini ambacho ameweza kukileta hapa mbele yako. Kwa kikubwa, tafadhali pia usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Acha tuweze kuzungumza naye hatua moja baada ya nyingine. Baza, mambo vipi?
Poa brother.
Kama kawa.
Fresh brother.
Harakati zinasemaje?
Harakati poa poa brother.
Michongo ya mjini naionaje kwa upande wako?
Michongo ya mjini ni bado migumu migumu katika maisha ya harakati za utafutaji hivi.
Okay, sawa. Kuna stori yako uliweza kunihadithia kwa ufupi, ningependa uweze kutuhadithia kile ambacho uliweza kuniambia mimi hapa kuambia pia Watanzania. Kwanza kabisa ilikuwaje mpaka ukajiingiza katika mambo ambayo uliweza kunihadithia?
Kwa jina naweza nikajitambulisha, mimi naitwa ni George Geoffrey Amandus Nkunda. Bwana, naomba niwatambulishe Watanzania au niwaambie kwanza Watanzania kiufupi. Bwana, mimi mpaka sasa hivi mnavyoniona, yaani nashukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu naambiwa ndo mpaji, si unajua, kutokana na mambo au na majanga na maisha uliopitia, ni maisha ya ambao maisha ya makunde makunde haya, si unajua. Yaani kwa mfano labda kushika panga, kukaba, kupola, lakini mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kani
Sawa. Tukianzia katika shule, elimu yako kwanza, ulianza msingi ukiwa na umri gani?
mimi nimeanza shule ya msingi nafikiri kama na miaka 7 au 9. Soma shule ya msingi hapo, shule ya msingi Mwenge.
Okay. Kipindi ambapo ulikuwa mwanafunzi wa shule ya msingi, ulikuwa unaishi vipi na wenzako, ndugu zako, wanafunzi wenzako?
Tulikuwa tunashirikiana vizuri kwenye masomo. Tulikuwa tunasoma vizuri, tulikutana labda sometime, sio.
Okay. Na kipi kikubwa ambacho kilikupelekea sasa ukajiingiza katika hizi harakati ambazo ulikuwa unazifanya?
Makundi makundi tu, sio baza kuna age fulani ukishafikia inakuwa ukishakutana na watu tofauti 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 na wale ulikuwa unasoma nao shuleni, yani unakutana na maisha sasa ya mtaani. Unajua brother, kutokana na familia zetu sisi ni duni. Sasa unakuta sometimes kipindi baza, yani wewe unataka ndo upeleke hela ugali nyumbani, wewe brother, kama ndo unafanyaje sasa? Kwa mfano lazima una force. Unakuta labda ndo kama hivyo, umekutana na makundi na watu wengine ile mnajishughulisha labda za uhalifu, mara mmeiba, mmekaba, mmepola kama hivyo, mmechukua pikipiki ya mtu, mnaenda mnapora na huko, sio unajua yani. Maisha ndio kama hivyo na wewe.
Ni tukio gani ambalo ulishawahi uliwezaga kulifanya mpaka leo unajutia kwa nini ulifanya vile?
Kuna tukio moja brother ambayo mpaka leo siwezi kujutia, mpaka leo kuna alama hapa kifuani yani. Hiyo ndo wasema nilienda kuiba, lakini walivyokuja kushtuka ndo kaja kunitoboa na mkasi hapa kabisa kwa kifua.
Okay, sawa. Ukiwa kama moja ya watu ambao umeweza kupitia katika hali fulani hivi ambazo hazina maadili katika jamii yetu, kwanza kabisa unafikiri mbinu gani ambazo ulikuwa unazitumia kuweza kumwataki mtu au kumshambulia mtu?
Katika kwenye mambo ya kuataki au kumshambulia mtu, inawezekana brother mkawaba mpo watu watatu au wawili wanne, inategemea jinsi na mtu mwenye jinsi na sehemu mwenyewe mnavyoenda, labda mazingira yanavyokuwa. Anaweza kama mtu amepita tu barabarani kama hivi, ana pochi lake au na simu yake, unaweza ukabeba peke yako. Ukaenda ukachukua tu mwenyewe ukapola hata kuondoka. Lakini kuna mazingira mengine yale ya kuataki, yani inakuwa ni shambulio, yani kama mbinu kama za kijeshi hivi. Unajua mnaweza mkawewa watu wanne, mara mmetoa panga, si unajua unaona ile mmempiga mara mmetoa bisi bisi, wala mmetoa bisi, unajua.
Yaani mnamjeruhi mtu mpaka mnamchukua mali zake, ndio hivyo inavyokuwa.
Na kwa kumbukumbu zako kwamba matukio hayo ulikuwa ukiyafanya ukiwa na akili zako timamu au kuna vitu ambavyo ulikuwa unavitumia vikawa vinakupelekea kuweza kufanya vile vitu?
Kuna vitu vinavyotumia kama vilevi, kama labda pombe, time moja hata midonge ya Valium.
Na ushawahi kulala gerezani?
Nishaenda jela mara kibao.
Ilikuwaje? Nini ambacho kilikupeleka gerezani?
Bahati nzuri yani nilipokuwa naenda jela yani kwa yani nakutana na labda na ndugu zangu wa mtaani hivi, si unajua ni hivyo.
Sababu kubwa ambayo ilikupeleka jela ni ipi? Ulifanya tukio gani mpaka likakupelekea uende jela?
Ilikuwa ni kesi ya kuvunja na kuiba.
Ulikuwa peke yako au ulikuwa na wenzako?
Nilikuwa na wenzangu.
Okay, sawa sawa. Wengi wanatamani kufahamu mnapokuwa mnapanga harakati zenu za kuweza kufanya kitu fulani kwa mtu, huwa mnaangalia ugeni wa mtu, wenyeji wa mtu au inakuwaje?
Hii inategemea na mazingira yenyewe jinsi yalivyo na sehemu yenyewe mnapoenda kufanya tukio.
Okay, sawa. Vipi kwa sasa? Unahisi kitu gani ambacho kimeweza kukufikia katika yale mambo ambayo uko unayafanya, bado unaendelea au unahisi kwamba umeachana nayo?
Na kwa sasa hivi nimeachana nao kutokana na rais sasa hivi, kutokana na tushampoteza rais hapa John Pombe Joseph Magufuli. Yaani yeye ndo alikuwa anafanya mpaka kwenye kazi za uhalifu ikawa ni ngumu.
Ikawa ni ngumu kwamba Rais John Joseph Pombe Magufuli alikuwa amebana, ni kwamba kufanya mazingira ya uhalifu tena ilikuwa ni magumu.
Yeah.
Unaweza kaelezea vipi, ilikuwa vipi ni kwamba kwa kipindi kile cha hayati Magufuli mpaka wanasema kwamba alibana sana. Vitu gani ambavyo uliona kwamba mheshimiwa aliweza kuvibana?
Ake nakumbuka tukio la mwisho enda kufanya bwana, mpaka akaja nani alikuwa anamuita nani, Lazaro Mambosasa. Lazaro Mambosasa nafikiri kwa ndo kanda maalum. Kanda maalum alikuwa ni yeye ndo anasimamia mkoa wa Kinondoni wote. Hiyo mpaka tupo kituoni Mbweni pale alikuja kamixa ile kamera nene, sio hiyo. Ilikuwa kama hivyo.
Kwa unathibitisha kwamba kipindi cha hayati John Joseph Pombe Magufuli kwamba ulinzi ulikuwa umeimarika.
Hata wahalifu majambazi hata vibaka kwa wamepoa poa. Hata sasa hivi kipindi cha mama Samia Suluhu Hassan.
Okay, sawa. Ukiwa kama kijana unatamani sana watu design kama yako ambao walikuwa wanafanya matukio kama yale pale, kitu gani unaweza kuwashauri labda?
Mimi nawashauri kama sasa hivi bwana, habari kutoka kitambo unafikiri wale watu wapo sio sungusungu au ulinzi shirikishi wapo. Kuna masehemu zingine ukienda sehemu zingine hivi baadhi bwana, yani ulinzi shirikishi, yani wakikuta tu bahati mbaya ba kwenye tukio la wizi, ukipona, yani ukipona shukuru Mungu, omba Mungu. Lakini nashauri vijana wenzangu bwana, kazi zipo, kufanya kazi. Kwanza sasa hivi Tanzania viwanda hii. Fanya kazi fresh.
Hapo ulipo kwa sasa unatamani jambo gani labda pia uweze kusaidiwa na watu ambao wanajua thamani ya vijana, kijana ambaye ameweza kukubaliana na hali halisi, kuachana na matukio ya ajabu, unatamani kitu gani ambacho uweze kusaidiwa?
Kwa mtu yoyote yule anaweza kaona labda akanifikiria, ni kazi yoyote ile mimi naweza nikafanya kwanza sasa hivi yani. Maana nishafanya sana kazi za viwandani Vingunguti kule wapi hapa yenyewe nyuma ya kiwanda ITV, si unajua. Sasa ndio hivyo kule kazi za kule nafanya kwa siku labda kwa wiki au si unajua.
Okay. Nikijaribu kukutazama pia naona kama bado upo katika hali fulani kama unatumia baadhi ya vitu kama vile pombe, maybe sigara au inakuwaje?
Mimi sasa hivi navuta sigara tu brother.
Hautumii kilevi chochote?
Sasa hivi nimeacha kabisa, hata vile vile situmii tena baba.
Okay, sawa. Umepata bahati labda ya kwenda hata kanisani tu kuweza kuhitaji maombi. Kitu gani ambacho ungeweza kukizungumza mbele ya Mwenyezi Mungu?
Kwa sasa hivi bwana, kwa sasa hivi ni kanisa nalotumikia ni hapo kwa Mama Lege Tulile Mwakatari hapo.
Kumbe kanisani unaenda pia? Okay, sawa sawa.
Una mawasiliano yote ambayo labda mtu anaweza akakupigia simu kuweza kuzungumza na wewe kwa kushauri, kwa kukusaidia kwa jambo lolote lile?
Kwa watu wa kanisani au kwa watu wapi?
Kwa wanaokutazama, mashabiki wa King Po TV wanaokutazama, labda kama una mawasiliano ya simu,
Sasa hivi simu babu sina.
ila unapatikana wapi?
Mimi hapa kama ulivyonikuta hapa Mwenge, njia ya kwenda Coca-Cola hapa. Karibu na breakdown. Sasa hivi nafanya kazi hapa imetia breakdown hapa. Nakuta.
Lakini uwezo wa kujikimu mambo yako kwa sasa kidogo kidogo yapo pia.
Inshallah Mungu anisaidie.
Okay, sawa. Mimi nataka ushike maiki hapa uweze kuzungumza na vijana ambao wanakutazama, huenda nao pia waliweza kuwa kama ambavyo ulikuwa wewe, wanatamani kutoka. Nini ambacho unataka kuambia? Shika maiki hapa, zungumza nao pale.
Bwana, vijana wenzangu, maisha ya sasa, maisha yashabadilika haya. Vijana fanyeni kazi, sio kutaka kufanya eti kazi wizi. Wizi sio kazi, ukabaji, uporaji sio kazi. Sasa hivi fanye kazi kihalali, vijana wenzangu. Na shauri mkiwa nikiwa kama mimi ni moja ya kijana mwenzenu. Maana vijana tunaambiwa ndio nguvu kazi ya taifa. Kijana ndo anajenga taifa. Kwa hiyo vijana wenzangu, mkiwa kama hivyo inakuwa sio kweli. Naliangusha taifa.